Oh, mdogo wangu.
Naam, shikamoo kaka.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Wapi tena jua kali hili?
Nimetoka hivi nataka nielekee dukani kwanza afu niende nyumbani.
Kwa samahani mdogo wangu.
Bila samani kaka.
Kwa kutokuja kuona tokea siku ile kutoka hospitali ni ubizi wa kazi tu.
Usijali kaka.
Lakini vipi maendeleo yako?
Hali yangu sasa hivi namshukuru Mungu.
Ndio.
Naendelea vizuri.
Na vipi mama naye maendeleo yako?
Mama bado. Ila hivyo hivyo.
Jana nilionana na brother yako, kuna jambo tuliongea. Nilimwelekeza kuwa kwa nini asiende kule kwa mjomba wake, akamwelekeza ile jambo la mama. Japokuwa aliniambia kuwa alishaenda mara kadhaa kwamba mjomba wake hakumsikiliza, ila mimi nilimwambia asikate tamaa afaje. Aina sijui kaenda au bado.
Hapana, kaka kwa anko bado hajaenda.
Basi mimi nitakapokutana naye nitaongea naye tena.
Sawa kaka, hamna shida.
Sasa ngoja basi mimi niende zangu hivi, unasema naenda.
Aya, sawa.
Bye.
Naam kaka. Kaka mbona kwa hivyo?
Shida nini?
Kaka usinisogelee.
Bye.
Kisanga, kisanga, kisanga.
Halo. Bebe. Kama kaa. Sasa ndugu yangu, mbona mpaka muda huu naona kimya sana vipi? Eh? Naona kimya sana hapo, hiyo hela sione utume, ujue muda wote nakwambia tuma hela, tuma hela, unakuwa uko kimya sana. Au unataka mpaka nikufuate? Sikia, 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 unafelisha ndugu yangu, unanifelisha, unanifelisha, unanifelisha. Nazingua sana.
Nesta, mambo safi, upo?
Poa vipi? Mimi mzima sijui wewe.
Yaani umepotea
Hamna ubizi wa kazi, sio?
kitambo kweli. Kwanza sasa hivi yani umependeza, huyo ulompata huyo simuache, maana sio kubadilisha huko.
Hamna sababu mimi saizi najiona mbaya.
Hamna bwana, yani sasa hivi so smart, yani umependeza.
Hapa kuna sehemu nilikuwa naenda hapa. Nilikuwa naenda kwa mzee Juma hapa. Sasa sema njia niliyopita hii hapa hii, nimepita shortcut kidogo imenichanganya. Si unaweza kuwa unamjua.
Mzee Juma yupo yule mwenye matege ya chini chini hapo?
Wewe na mavipi yako bado hujaja?
Hamna bwana, kawaida tu.
Kawaida au sio? Unaweza kanielekeza kwa sababu nina haraka kidogo.
Sasa hapa ukiwa unaelekea kwa mzee Juma, ukipandisha hichi kibarabara, ukitokea hapo kwenye hiyo kona hapo iliyokunja hivi utaona nyumba ina malumalu. Ndio hapo hapo.
Basi poa, acha mimi niende.
Haya, poa.
Poa.
Uje tutembelee basi na wewe.
Basi poa.
Sawa.
Mbona adumbu? Mama yako juu unakujaja kama na wiki huku, maana nilijua iko chini chini. Hebu ngoja tu nimwite na karibu babangu. Maana tumeenda nyumbani maambiwa sipo.
Nimeenda nyumbani nimeulizia pale ameniambia huko.
Ndio hivyo niko shamba. Na nimepika kiuji changu pale kwani nilikuwa nataka malimao.
Chuma limao au sio?
Bora hata umekuja babangu nisaidie, maana mimi tanadi naye aonekana. Niambie babangu.
Sawa. Mama mkwe, jambo lilonileta hapa
Ndio baba.
naweza kusema jambo nishai kuja kukuelezea.
Ndio babangu.
Ya, kwa hiyo jambo kubwa sana ambalo nimeleta hapa kuhusu mimi na mtoto wako.
Ni yale yale au mengine?
Yaani si bora hata angekuwa ni yale yale. Haya ni zaidi ya yale yale. Mama mkwe, mimi na mtoto wako punde sio punde, inawezekana kaa Yaani labda bado kapitia kwenye miskati yake, lakini mama mkwe kesho au kesho kutwa usije kashangaa mtoto wako anakuja hapa ukasema mbona kaja bila taarifa.
Ndio baba.
Umeona? Kwa hiyo mimi na mtoto wako mama mkwe tumeachana.
Babangu, kama ndo umeamua wewe ndo mhusika, kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kusema chochote babangu.
Basi sawa mama mkwe, acha mimi niende kwa sababu jambo lenyewe lilikuwa ndio hilo, kuna sehemu nimetokea pia. Kwa hiyo jambo linaleta hapa mimi nilikuwa nataka nije nikuelezee hivyo tu, usije ukashangaa mtoto wako akarudi ukasema kimya sana.
Basi babangu, haina shida, karibu. Tukionana barabarani mimi bado ni mama mkwe.
Basi sawa mama mkwe, ngoja mimi niende.
Basi twende.
Kwa hiyo hapa sinaenda wote huko.
Twende.
Sawa.
Mama, mama, nataka sasa kulala. Kuna nini?
Nifikiria mwanangu.
Kitu gani huko mama?
Moto wakati uko shule
Matokeo nini?
dada zako walikuja.
Wasimele na hatari tu.
Umekuwa mkubwa mwanangu sana. Kwa hiyo itabidi tupange siku twende tukamuone.
Nini mama?
Tutaenda shule. Kwa hiyo siku ambazo utakuwa hujaenda shule, basi na Jumamosi tutakuja shule.
Mama, basi sawa, tulale. Wanawake sana hivi nashinda kulala mamangu.
Kisanga, kisanga, kisanga.
Kaka, habari?
Safi vipi?
Safi. Samahani.
Bila samahani. Ulikuwa na maongezi na mimi? Maongezi gani?
Kaka, unajua toka siku ile nimekuona pale kwa Mama Amina, yaani kiukweli nilivutiwa na wewe, yaani nimetokea kukupenda.
Yaani unanipenda mimi?
Nakupenda. Naomba unielewe.
Sawa. Na mimi nilikuwa na ombi langu. Kama utanielewa, naomba na mimi nikajifikirie, alafu jibu lako nitakupatia.
Basi sawa kakaangu, naomba yaani kiukweli unifikirie.
Usijali. Nimesema jibu lako nitakupatia, kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa.
Ah, sawa, mimi naenda.
Hivi kaka, samahani, unaitwa nani vile?
Bila samahani. Mimi? Oh, mimi naitwa Shalomwaga.
Ah, Sharomwaga.
Yeah.
Basi poa, Sharomwaga.
Ah, sawa. Bye.
Karibu bwana, hapa ndo nyumbani.
Sawa, asante mdogo wangu. Ila mdogo wangu, kuna jambo moja liniumiza sana moyo wangu. Kwa nini mdogo wangu sasa hivi umebadilika? Toka mdogo wangu aanze kumiliki pesa, kuwa na nyumba nzuri, sasa hivi mdogo wangu umebadilika. Tambua tumezaliwa wawili tu, mimi na wewe. Lakini sasa hivi unaninyanyasa sana kakako, unijali kakako. Nikikupigia simu, muda mwingine unanikatia simu, muda mwingine unapokea, lakini nakuja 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 nyingi, alafu utokei. Ni kweli mdogo wangu haya maisha?
Ni kweli kaka unachoongea. Sema kidogo kuna jambo ambalo lilikuwa linanichanganya.
Jambo gani? Jambo gani unafanya mpaka unamsahau kakako? Jambo gani hilo?
Jambo lenyewe kaka lilikuwa ni kuhusu mimi na mke wangu. Umeona? Lakini kwa sasa mimi na mke wangu tumetengana. Umeona? Kwa hiyo yani hamna jambo lolote ambalo linaweza kutokea kaka ukapiga simu nikakwambia nakuja tena nisije. Kwa hiyo saizi utakuwa ukipiga simu kaka, mimi nitakuwa nakuja.
Yaani mdogo wangu unataka kusema kwamba umeachana na mkeo?
Ya kaka.
Afadhali sana. Yaani vizuri sana mdogo wangu kuachana na mwanamke. Yule mwanamke alikuwa nuksi. Yule mwanamke alikuwa hakufai mdogo wangu. Mwanamke gani anajeza choo tu? Mwanamke kuzaa azai. Mdogo wangu hata mtoto wa kusingiziwa hamna. Mdogo wangu sasa hivi ukisikia wanaume huo ndio wanaume.
Ya.
Pambana mdogo wangu. Wanawake wapo kibao wamejaa mitaani wanataka kuolewa. Utapata tu mdogo wangu mwanamke ambaye anayekufaa, utamuoa, utamweka ndani. Utaheshimika mdogo wangu, utaitwa baba. Wewe fikiria sasa hivi unapita mitaani, wanakuita jina lako. Ungekuwa na mtoto, sasa ungekuita baba fulani.
Ya.
Mdogo wangu nimefurahi sana. Yaani hapa nimefurahi kweli kweli. Hata kile kinyongo mdogo wangu kimenitoka. Lakini mdogo wangu, hebu fanya ule mpango basi niliokuambia.
Naam kaka. Mazingira. Sasa hapa kaka kidogo kiasi cha pesa kidogo ndani hamna. Hapa paka niende nikatoe, kama ingewezekana ningekutumia. Yaani kabla hujafika nyumbani mwamala ushaingia.
Sawa, kwa kuwa wewe ni mdogo wangu na unaambiwa mtoto akiunyia mkono huwezi kuukata, utaupangusa mambo yataendelea.
Yeah. Yeah.
Basi sawa mdogo wangu, mimi nitasikilizia tu muamala usome kwenye simu yangu.
Wewe si wazi, kabla hujafika nyumbani kaka mimi nakuingizia hela.
Basi sawa mdogo wangu, ninaweza naomba ruksa yako niende.
Sawa, twende nikutoe.
Ah, sawa, hamna shida.
Oya mwanangu, vipi mchongo
Mwanangu, ule mchongo mwanangu oya oya, yani oshe oshe yani sana tu. Yeah.
Ina maana kesho tunaishi au?
Kesho mwanangu mapema tu tunaingia mwanangu mzigoni.
Basi pamoja mwanangu.
Vipi hapo?
Dua.
Kama kaa. Sasa mwanao kazingua sana mwanangu. Yaani mimi najua kazi ishaisha mpaka sasa hivi alafu ndo anachukulia poa.
Ah, nini tena?
Sasa tunapataje hela?
Nani? Mashakelo.
Hodi na ile kabati basi. Ile kabati mwanangu mchongo si umempa mtu mwingine. Ah, yule kazingua bodi ya pembeni.
Mambo mwanangu mengine hata oh mwanangu sikiliza.
Oya sikilizia bwana.
Sisi wenyewe mwanangu tunataka madili hayo hayo baba.
Sikia mwanangu, tunaongea michongo ya hela huku.
Sasa unavyotukataa mwanangu tunafanyaje?
Wewe vipi mboi?
Katuma hela. Sasa hapo cha msingi wewe nikatoa hela. Nimemwambia kitanda bila kutuma hela kitanda akipata.
Ah.
Baridi mwanangu.
Uhakika mwanangu nikatoa hela kwanza hapa au vipi?
Baridi mwanangu, chapu basi.
Baridi. Nageuka dakika zero.
Ah, poa poa mwanangu.
Jamani, habari zenu?
Salama vipi?
Kwema.
Kwema, mambo
Poa.
mzima. Nilikuwa na shida na huyo kaka hapo.
Mimi hapo.
Hapana, huyu hapo Sharo.
Wewe huwezi kuniita kama hivyo. Wewe ndio mwenye shida, sogea hapa.
Basi sawa.
Nini tena?
Niambie.
Sharo, lakini mbona kama unaongea kama una hasira na mimi vile?
Alafu sikiza nikwambie kitu wewe binti. Sawa? Elewa kwamba mimi Shalomwaga sifagilii mapenzi. Unaponiita mimi naomba uniitie dili la pesa. Usiniitie dili ya mapenzi.
Lakini mbona tuliongea siku ile vizuri tu tukaelewana kama tukikutana tena utanipa jibu langu.
Eti lakini tulipokutana siku zile, vizuri naambiwa utanijibu. Ina maana kwa hiyo wewe mwenyewe umeweka akilini unajua mimi kwamba nitakupenda, si ndio?
Sharo, nakuomba.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Ukirudia tena siku nyingine kunifuata maskani na kunieleza upuuzi kama huo, nitakuja kukufanya kitu kibaya mpaka jamii itanichukia, umeelewa?
Sharo.
Chukua time. Wewe nenda zako. Wewe vipi wewe? Eti Shalomwaga, mimi sifagilii mapenzi. Mimi gangster wewe. Mapenzi gangster na mapenzi wapi na wapi? Na ukirudia tena nitakukata kata miguu yako hiyo. Ngedele mweusi wewe. Tuendelee na story wanangu.
Mkali sana.
Sikiliza niambie kitu wanangu, sawa? Mimi sifagilii mapenzi.
Wewe mtemo acha ushamba babu. Ile fiskali uioni.
Sikiliza nikwambie kitu babu. Piskali kwako wewe. Mimi sina piskali wa nini mwanangu? Yaani mamangu mzazi anajua kabisa mwanangu mimi sijui
Huu vipi mboi huyu?
Mwanangu mimi mwenyewe simuelewi eti.
kupenda.
Pale ungebidi ungembembeleza, ungepetipeti bana, kuna moja mbili tatu hivi na hivi na hivi, angekuelewa, mngeelewana.
Mimi sio lava lava babu. Mimi sio lava lava, mimi gangster.
Huyu jamaa mshamba kweli. Mimi nikajuaga mjanja kweli rafiki yangu.
Mimi mwenyewe mwanangu simuelewi kabisa mwanangu. Yaani mimi mwenyewe simuelewi.
Anazingua mangu.
Kisanga, kisanga, kisanga.
Mama.
Kisanga. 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 Kisanga.